Yes bana, leo wananchi kazi yao ni moja tu pale Lubumbashi nchini Kongo, ambapo wanakwenda kufufua safari yao ya matumaini ya kutafuta alama tatu muhimu kwa mara ya kwanza katika kundi lao ambalo wanashika nafasi ya nne wakiwa hawana alama yoyote katika michezo miwili, lakini TP Mazembe kwa nafasi ya tatu wakiwa na alama moja katika michezo miwili ambayo amecheza. Hiki ni kikosi cha Young Africans chini ya Sead Ramovic ambacho tunatarajia kama mwalimu ataanza hivi basi anaweza akapata matokeo chanya ama anaweza akaondoka na ushindi mzuri tu dhidi ya TP Englebert Mazembe. Goalkeeper ni Djigui Diarra, goalkeeper nambari 1 mwenye uwezo mkubwa na uzoefu wa michuano ya kimataifa. Kulia yupo Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto kama center back, lakini acheze na beki msaidizi kwa maana beki wakati mwingine Ibrahim Abdulrabaka, kwa maana hiyo itakuwa ni back 3. Wakati kuanzia viungo acheze na Yao Kouassi Attohoula kama fullback wa kulia akicheza Franks, lakini kushoto anaweza akacheza na Maxi Nzengeli upande wa kulia kama winga, kushoto winga Pacome Zouzoua, katikati Mudathir Yahya Baus, Khalid Aucho, lakini juu Chama Clatous na Kennedy Musonda. Stefano Aziz asubiri kunako bench, kwa maana Dickson Job atacheza kama fullback left, kwa maana upande wa kushoto wa Chadrack Boka ambaye anachezaga Nickson Kibabage, kwa maana Boka bado hajaimarika kivile, ndio maana nimeamua kumweka Boka pembeni. Kwa hiyo basi kama kikosi kitakuwa hivi, mi naona kabisa Young Africans wataondoka na ushindi mzuri dhidi ya TP Tout Puissant Englebert Mazembe, Kunguru Weusi, ambao na wao wanazihitaji zaidi alama tatu za Young Africans, kwa maana kila mtu kwenye kundi akitazama anaona kwenye timu pekee kuchukulia alama tatu muhimu ni dhidi ya Young Africans.